Nimeona huyu jamaa aliua sijui nani huko Homa Bay. Ule alileta hapa akauawa.
Lagat.
Lagat, nimeona tunarudi ofisi. Kumbuka ujue ule mwanaume amezikwa ni mwanaume kama wewe. Ameacha bibi kama vile wapi uko na bibi. Rudi kwa ofisi, lakini ukae ukijua damu ya huyo mwanaume haitakuacha kamwe. Unapoambia Wakenya, mnapoua Wakenya, unataka kuongoza nani? Wakati unaua Mkenya unampiga risasi akienda kulilia haki yake. Mimi nikienda kwa barabara siendi juu nataka, naenda kwa sababu ya njaa. Mr. Speaker, nikienda katika barabara naenda kwa sababu ya ile uongozi mbaya. Siendi kwa barabara ati juu nataka, naenda juu ya uongozi mbaya. Kenya hakuna kazi, Kenya hakuna pesa. Saa hii pesa unaitafuta tu kama mwizi, hakuna mahali unaona pesa. William Samoei Ruto amechukua pesa yote ameweka kwa makalio. Nataka tufanye nini?
Waambie.
Tutaenda barabara, utatuua ukitaka na utaacha kutuua ukitaka. Hiyo ni shida yako, ingine hatujui. Umeelewa? Na 2027 William Samoei, uko na Raila mnalala naye bedroom. Sitaki kujua. Jaribu ibe kura ya wananchi. Jaribu Rita Odinga. Tutaumana. Kumbuka ujue niliweza kutupa meno yangu katika barabara nikiandamania Raila. Jaribu uibe kura yetu. Tutapiga kura na tutaingoja. Naona umeweka Kindiki na campaign. Anaenda huko akisema anapeleka maendeleo. Na ni campaign, mnatumia pesa zetu mkikampaign badala ya kurudisha gharama ya maisha chini. Jaribu uibe kura 2027. Kitaumana. Usijaribu kuiba kura ya Natembeya. Enda uibe kura ya Matiang'i. Uuaji kama wewe. Sawa? Enda uibe hiyo.
Asiibe kura ya Natembeya.
Na kuomba kwa unyenyekevu, na ukitaka uniue, hata sina faida kwa hii dunia. Hata wale umeua wananishinda kwa uzuri, wale umeua wamesoma kuniliko. Ua ukiua ua, sikuogopi William. 2007 ulikuwa na Raila, nini ilifanyika? Wacha nikukumbushe nini ilifanyika. Wacha kushinda mkituongoza vile mnataka. Gen Z, amkeni kabisa. Hao wazee tuwapeleke nyumbani, tuchukue vijana wenye wanaweza tuongoza kwa amani. Tumechoka na mambo ya kuingizwa kwa Subaru usiku na mchana. Eti ukiona Subaru unakimbia. Kwani hii ni nchi gani? Mr. Speaker, pole kama nakosea.
Umemaliza ama bado?
Kidogo.
Amekasirika.
Nakuambia William, kwanza wewe ndio niko na hasira na wewe. Na hii vitu yako umeweka mbili hii. Uko na hii Murkomen mwenye umebadilisha kwa kiti mara tatu.
Umesema Ruto ameweka vitu zake mbili.
Vitu zake mbili. Wacha nikuelezee Mr. Speaker. Kuna huyu Murkomen na kuna huyu Lagat. Sijui ni kwa nini umerudishwa kwa ofisi. Hakukuwa na wanaume wengine wanafaa kuwekwa kwa hiyo ofisi? Tafadhali. Vijana, wacheni maandamano. Chukueni kura. Chukueni kura. 2027 tuumane na Ruto risasi kwa risasi. Kama ni shot ni shot. Kama ni kupigwa shot ni shot. Tosha. Tumpeleke nyumbani huyu jamaa. Huyu jamaa ni mwizi. Na ni mwizi, anakuibia akikupigia story. Raila Amolo Odinga amewekwa kwa mfuko, amedanganywa, akasema amejiondoa katika siasa, ameenda kupigania kiti ya AU. Si amenaswa?
Sawa, sawa, sawa.
Mr. Speaker, Asante, I rest my case.
Asante.